Wa Mwindu njamba yetu Tharaka Nithi manyite tugawe gutukwenda utuike women rep wetu. Akuthurire MCA wetu inakuwere.
Kabisa. Wetire ngugi nawe Susi we muruti ngugi Susani wewe wa Tharaka Nithi niwe tukwenda tutetheke. Susi. Hapo sana. Kwa wetire ngugi nawe Susi we muruti ngugi Susani wewe wa Tharaka Nithi niwe tukwenda tutetheke. Susi. Susi. Ngoma kabisa, leo ni hadi se.
2017 cio ciambonie gwama uma bwange uratetigetie mwathani ariku mwathani ariku.
Ari.
Ukoniuga wa certificate ya mundu.
Amen.
Urakarieta moru ta Murungu Ta muraita thia yo karaie kuma kia miromba athi gwetwo goro atirukira bweruria athi bwa mara.
Baromba Ngai muno.
Yes.
Bwa support.
Yes.
Makosa mamo bakurutha nkare akurikana ibio bwantu etie mutini.
Very good.
Riu akiao ni ndiromba bukindombagira ampe gume ampe umenyo na ampe wendo bwa kubwenda na ngurutire wira 2027 nkobora bukenda.
Gavana.
Nginya ndawatirwo agaro gibarugamie nani ariko Njoki no are witness number one.
Naenda yo kuleta nkima rukiri.
Ono andetagira chai cero ari na igere. Abiara komorua gina wanda ugikonetera chai rukiri na matungua.
Very good.
Sawa sawa. Kwa support mwankare ndarikirie.
Yes.
Mantu mama ndambonete kathwana uko kinya makiama barugama nani.
Yes.
Na bombere tiga uguo tiathongira kiama igu kuracimithua. Na waguo na twakwa.
Very good.
Na ndakarona barugamana nani.
Very good.
Kira ngoromba kume mthi maromba. Ni ndi bochobu nke ngauria nata nkaburutira.
Twarie wendo.
Ngai ampe korea kwenyibia.
Very good.
Ngai atiga mpe wekumia.
Thank you.
Atene kurugamaga ndakurukagira ngetiagia bioni.
Na ndiekire murikoni.
Ndaromba Njoki aba nkabukirira. Ngai ampe gome bwa kurutira wira bura nkaumba na ria gitaro nkabwira gitirio.
Thank you.
Riakiro nkabwira ture boronikaga no.
Thank you.
Akinya agu nkaburi bwega.
Thank you.
Tukiona butharime. Natharime nkoro cienu.
Na Murungu amutethie ndiwara nchubite. Munyumba mugongo wetu.
Antu matharime ni arotharimwa. Antu mutharime, arotharimwa. Arotharimwa. Weni rukeni.
Pole pole, pole pole.
Pole pole. Slow, slow.
Okay, naitwa Susan Ngugi wa Mwindu. Mimi ndio nilikuwa MCA wa Marimanti Ward 2017 mpaka Hii 2022 na nikafanikiwa nikagombea kiti cha Woman Representative, kiongozi wa wamama Tharaka Nithi County, na nikafanikiwa nikakipata. Mimi nilizaliwa Marimanti location, Marimanti Ward, Kamatungu sub-location. Nikajiunga na shule ya msingi ya Kamatungu Primary School mpaka mwaka wa 88 na 89 ambapo nilifanya KCPE. Nikajiunga na shule ya upili ya Girls Secondary School kule Chuka, nikasoma mpaka form 4 1993, nikafanya mtihani nikafanikiwa. Nikajiunga na chuo cha Kenya Medical Training College pale Nairobi, Kenyatta Hospital, miaka 3 nikifanya diploma ya occupational therapy. Kumalizia nikaenda nikapata volunteer job, kazi ya kujitolea pale Tharaka District Hospital. Nikawa wa kwanza kuhakikisha kwamba tumepata kliniki ya occupational therapy na kliniki zingine ambazo zinashughulika na ile tunaita kwa lugha ya Kimombo rehabilitative medicine. Nikiwa pale ndo nilifikiria, nikaona lazima nikue na niendelee. Nikajiunga na chuo kikuu cha Kenyatta University ambapo ndio nikafanya Bachelor of Arts, Saikolojia na Sosiolojia, na nikiwa pale mwaka wa tatu nikajiunga na chuo cha Kenya Institute of Management ambapo ndio nikafanya diploma ya Project Management. Nikamaliza nikafanikiwa kumaliza, nikaajiriwa na NGO ama organization ambayo sio ya kiserikali, nikawa project director pale Tharaka, mahali panaitwa Runduni Vite Child Development Center. Nikiwa pale nikaendeleza ule mradi wa Compassion International. Nikiwa pale nikafanikiwa nikapata kazi ya kufunza katiba Tharaka mzima. Mimi ndio niliajiriwa na Committee of Experts on Constitutional Review kufunza katiba Tharaka mzima. Na nikiwa pale nikafanikiwa tena nikapata kazi ya children officer, nikawa ofisa wa watoto. Nikapata posting ya kwanza pale Imenti South Kobo. Nikafanya kazi pale miaka 4 hivi, ndio pakawa na devolution. Wakati devolution ilikuja nikaanza kutafuta kazi ya kufanya kazi na county government ya Tharaka Nithi. Nikafanikiwa nikapata kazi ya deputy sub county administrator wakati kulikuwa na Governor Ragwa. Nikafanya kazi pale 2014, 2015 na 2016. 2016 nikaona nifikirie ndio nijiendeleze kimaisha. Nikatafuta kiti cha MCA Marimanti Ward, nikafanikiwa nikakipata. So 2017 nikachaguliwa kama MCA wa Marimanti Ward na nikaenda pale Tharaka Nithi County Assembly, nikaongea na wenzangu na wakanipatia kiti cha deputy speaker. Tukakutana sote deputy speakers wote Kenya mzima, ambapo nilikuwa tu mwanamke peke yake ambaye alikuwa amechaguliwa Kenya kama deputy speaker, na nikaomba wanipatie kiti cha secretary general, wakanipea. Kukakaa sababu ya siasa hapa na pale, nikatolewa kwa kile kiti, lakini nikaendelea na kupitia zile challenges nilipitia kwa kazi ya MCA, nikafikiria tena, na vile niliona kazi ya Women Representative inaendelea Tharaka Nithi County, nikaona naweza tafuta hiyo kazi ya kiti cha Women Representative ama msimamizi wa wamama. Nikapata kile kiti, nikaanza kutafuta kile kiti nikipitia challenges mbalimbali, na Mungu akanionekania. Saizi 2022 nimefanikiwa na nikapata hicho kiti.
Unamaliza?
Hapa Mungu ya kuwa
Sawa. Hebu sasa tueleze safari ya kutafuta, okay, kazi ya MCA ilikuwa namna gani na labda safari yako kutafuta hiki kiti cha women ilikuwa vipi?
kwanza kutafuta kiti cha MCA haikuwa kazi rahisi. Sana sana mali tunaishi sisi hapa Tharaka na Wameru. Mwanamke kupata kiti cha kisiasa na kupambana na wanaume bila resources haikuwa kitu rahisi. Lakini nilijipambania.
Kidogo tu.
Nguona choka choka nyuma.
Kanini. Sawa. So hapo kwa MCA tuelezee mambo ya kutafuta kiti ya MCA ilikuwa namna gani ukicompare. Just fanya tu comparison ya siasa za MCA na pia kazi unatarajia itakuwa namna gani?
Pia Tafuta kiti cha MCA ama kiti chochote cha kisiasa hapa kwetu Tharaka, sababu ya mila zetu na utamaduni wetu, si kazi rahisi kupambana na wanaume. Ilianza tu kama mchezo, watu wengi hawakuwa wanaamini kama naweza pambana na nipate, sana sana wakiangalia venye nakuanga mama mtulivu, mama hana mambo mengi, hawangefikiria ningeweza kupambana na wanaume na niweze kuwabwaga. Haikuwa kazi rahisi bila resources. Hata kama nilikuwa deputy sub county administrator, tulikuwa na waombeaji wengine walikuwa na pesa. Nilijitahidi kabisa, nikafanikiwa, nikaingia kwa chama cha serikali, chama cha Jubilee, nikashinda pale mchujo, nikaweza kushinda wote wanaume na wanawake. Na hapo ndipo nilibahatika nikashikana na wengine tukajiuza kama chama, nikaweza kufanikiwa kuwa MCA. Kazi ya MCA si kazi rahisi, sana sana kama mko kwa serikali ambayo haijaweza kupatia madiwani pesa yao, ile tunaitwa kwa lugha ya Kimombo Ward Development Fund. Na watu wengi hawajai kujua kazi mbalimbali za MCA. Sana sana kazi ya MCA ni kutetea watu wake, ile inaitwa representation, kuangalia vile executive ambayo imeongozwa na governor inafanya kazi na kufanya sheria na kuangalia zile sheria zimetoka kwa executive. So watu wengi wataangalia sana MCA anafanya kazi gani, bila kujua kwamba MCA hana pesa yoyote, hana kitu chochote isipokuwa kuangalia na kusema venye anataka wodi yake ifanyiwe na angalie venye kazi inaweza kufanywa. Ilikuwa challenge mingi sana sana, ukisimama useme kazi inaendelea vibaya, wengi waoni kama unatetea watu, unaona kama ni kama umeleta vita na governor. So wakati nisimama kidete, nikaangalia, nikasema pesa inatumika vibaya, maendeleo ya kaunti haiendi mzuri, ikakuwa ni kama vita kati yangu na serikali kuu ya kaunti ya Tharaka Nithi. Hapo ndio nilianza shida zangu, ikawa wengine wanaona ni kama sifanyi kazi, ni kama watu wengine hawaoni kama kweli kweli nimefanya kazi yangu ya kuwakilisha watu wa Marimanti Ward, na sana sana kuwatetea na kuangalia kama kazi inafanyika vizuri. Lakini nilizidi kutumia media, kwenda kwa TV, kwenda kwa maredio, kufanya mikutano, mpaka nikaelezea watu wa Marimanti Ward ni nini haswa nawafanyia na wakanielewa. Hapo nikiwa pale mimi hupenda kukua. I love growing. Nilikuwa sana sana naangalia ni kiti gani kingine naweza kalia na niweze kusaidia watu wa si Marimanti Ward peke yake, si Tharaka peke yake, Tharaka Nithi kaunti mzima. Nikaangalia, nikachunguza kiti cha woman representative ama mwakilishi wa wanawake. Nikaangalia venye kinatumika, nikiangalia pesa ambayo inakuja, nikiangalia vile wamama wengine wanafanya kazi, nikaona kweli nikipata hiki kiti naweza jiinua nacho nisaidie wakaaji wa Tharaka Nithi County. Hapo ndipo nilianza kampeni yangu na kuzunguka kaunti mzima nikitafuta kiti cha woman representative. Lakini hapo awali, sababu ya kusimama na msimamo wangu wa kusema ya kwamba siwezi angalia pesa ya kaunti ikitumika vibaya, hapo ndio vita ilianza. Nikatolewa kwa kile kiti nilikuwa nimepata cha deputy speaker. Ikawa kazi ngumu hata executive kufanya kazi Marimanti Ward, wakakanyagia Marimanti Ward, wakafanya tu maendeleo kidogo, lakini wakifikiria watanipinga na hiyo, nikaweza kuelezea watu wa Marimanti Ward nini ilikuwa shida. Nikaanza kuelezea kwamba mimi sina pesa, kazi yangu ni county government ifanye kazi. Na hapo ndio watu waliona kweli nguvu yangu na uwezo wangu. Hata hivyo nilijitahidi sana nikiwa MCA. Nilijitahidi sana kutumia ile pesa kidogo ningepata kama mshahara. Nikaanza kuenda kuangalia wale watoto wanasumbuka kwa vijiji, pengine ningepata watoto ambao hata hawana manyumba, mayatima, nikawasaidia. Mpaka sasa hivi nimekuwa nikilipia boma 13 NHIF. Nimejengea familia moja kuwatoa mahali ambapo hawakuwa na choo, hawakuwa na nyumba, nikawajengea nyumba kupitia marafiki na familia yangu. Nimeweza kupata mtoto ambaye alikuwa na tumor ya mdomo, ya mouth tumor kubwa sana, nikaongea madaktari wa Meru level 5, wakampatia waiver, nikalipa pesa kidogo NHIF na akaweza kusaidika. Kuna mtoto nilipata mguu umevunjika, amekaa mpaka unatoka pass, nikamsaidia mpaka kulipa NHIF mpaka akasaidika. Nimejengea wengine choo, vyoo na mambo mengine sana nimefanya mimi mwenyewe. Na hapo ndipo watu wa Tharaka Nithi County waliona kweli kweli naweza pata kiti kingine na niweze kuwasaidia. So nikaamua kugombea kiti cha woman representative. Challenge ya kwanza sana ilikuwa kuchagua chama, ambapo mnajua kumekuwa na vyama vingi.
Kabla uende kwa chama, wengi wanakujua kama mama mwenye msimamo na ambaye pia anatetea haki za wana Tharaka Nithi ama tuseme Marimanti. Uliwezaje labda kuendelea na, hebu nieleze ilikuwaje ndio watu waseme wewe uko na msimamo Ni baadhi ya shughuli gani ama mambo gani ambayo umesimama kinyume na wengine labda ukaweza kuibuka mshindi?
Kwanza pale assembly, katika kazi yangu ya oversight na representation, unajua hata watu ambao hawajachaguliwa bado wako na akili zao. Hata kama tumechaguliwa, watu wanafaa wajue wale ambao hawajachaguliwa bado ni watu wamesoma, wengine hata wale hawajasoma wako na akili zao wanaweza kuona. Kwa hivyo hata wakaji wa Tharaka Nithi walikuwa wanafuatilia, naona makosa ambayo yanatendeka na executive, makosa mengi ambayo sikuyaficha. So ningesimama kidete, kama ni mbaya nasema ni mbaya, kama ni nzuri nasema ni nzuri. Pesa ikienda vibaya, kama budget imekuja nijashughulikia mwananchi wa Tharaka Nithi, mimi ningesimama assembly kidete kwa ile motion na zile debate kwa mswada, nasema ni mbaya, na watu wakaji wa Tharaka Nithi wanaona kweli ni mbaya, na kweli wakiangalia wanaona imeenda ni mbaya. Ningesimama kidete peke yangu, saa zingine ningepinga kitu peke yangu ama niunge mkono peke yangu, kulingana na vile inasaidia wakaji wa Tharaka Nithi County. Na kweli wananchi wakienda kuangalia wanaona kweli sasa nilikuwa na haki na alikuwa na ukweli. So kila wakati nimesimama kwa ukweli, hata niwe peke yangu niwe na wengine. Kama kitu ni red nasema ni, kama ni nyekundu ni nyekundu, kama ni nyeupe mimi nasema ni nyeupe. Nikasimama kidete nikasaidia, na sana sana kushughulikia wakaji wa Tharaka Nithi County na ile mshahara kidogo nilikuwa napata. Wakaji wa Tharaka Nithi County wakiwa na shida za harambee, mambo ya masomo, mambo ya mazishi, mambo ya magonjwa, nafika pale asubuhi na mapema na wasaidia vile ningeweza. Kwa hivyo wakaji wa kama mimi ni mtu wa ukweli, mimi nasimamia ukweli na ukweli ndio nisimamia.
Umekuwa ukigonga vichwa vya habari wakati mwingine labda umeshikwa yote ilikuwa katika hali ya kutetea mwananchi.
Mimi nimehangaishwa. Kama kuna mama amesumbuliwa Tharaka Nithi na Kenya mzima, ni mimi. Kuna wakati ugonjwa umetoka wa corona, nikawa ndiye tu kiongozi aliyechaguliwa wa kwanza kushughulikia wananchi wa Tharaka Nithi kwa kuwapatia zile mask walikuwa wanafunika. Wiki ya kwanza tu corona iliposhuka Tharaka Nithi pale, sijui kama kuna watu walishikwa na jealous, wakaona wanishughulikie kidogo, nikashikwa. Mimi nimeshikwa, nimekuwa na kesi Chuka Law Courts miaka kama karibu miaka 2, lakini kwa maombi yenu, kwa maombi ya wakaji wa Tharaka Nithi na maombi ya marafiki zangu na familia, Mwenyezi Mungu akanionekania, nikaweza kushinda ile kesi. Nimekuwa nimehangaishwa sana. Kuna wakati nilisimama kushughulikia soko la Marimanti Market Town. Soko la Marimanti Town zimekuwa na shida mingi mpaka sasa hivi. Wakati mwingine tukasimama na wakaaji wa Marimanti Town tukaambiwa kwamba kuna haja ya kulipa rent kama hatujashughulikia mambo ya soko na vyoo na usafi wa Marimanti. Hakuna chenye sikuona hiyo siku, nikahangaishwa, nikapigwa na matear gas, nikavurugwa, nikafukuzwa, lakini hata hivyo nilisimama mpaka nihakikisha kwamba ile soko la Marimanti Ward limeendelezwa vizuri. Sana sana soko la mbuzi na mifugo, soko la kuuzia mifugo yetu limejengwa na likakamilika pale Marimanti na Kibunga. Nimesimama kidete sana sana mambo ya hospitali, wakati wagonjwa wanahangaishwa, wakati watu wamepoteza wapendwa wao, wengine wanawekewa pesa ambayo haifai kulingana na finance bill. So saa ingine nikiangalia finance bill nione wakaji wa Tharaka hawafai kulipa hii ama Tharaka Nithi, mimi ningesimama na wao. Niseme hii haifai, naenda kwa wenye wahusika na waambie hii haifai, pesa ambayo inafaa kulipa ndio hii. Na wananchi kweli wanaona kweli natetea na niko na ukweli. So nimepata mengi, siwezi hesabu yote hapa. Mimi nimeshikwa, nimevurugwa, nimetolewa kwa viti, nimehangaishwa na mpaka Mungu akanionekania, na wakaji wa Tharaka Nithi County wakaona kweli mimi niko na ukweli na wakasimama na mimi.
Labda hiyo nguvu yote ya kusimama kindete umekuwa ukitoa wapi? Nani amekuwa akisimama na wewe ama ni mwananchi anakueleza? Labda hiyo yote ile mateso umeweza kutoka wapi?
Kitu ya kwanza mimi nimeokoka, nampenda Yesu na naamini kuna Mungu mbinguni. Kwa hivyo mambo yote kitokea, kitu ya kwanza ningeambia Mungu, Mungu angalia, Mungu nitizame, angalia kwamba sina ubinafsi, natetea watu wanyonge. Mungu nisimamishe nikuwe mtetezi wa wanyonge na niwatetee wasije wakahangaishwa. So kitu ya kwanza, nguvu yote nilikuwa napata kwa Mungu. Mimi huenda kanisa kila siku ya Sabato na kila Jumapili pia najiunga na wenzangu wakati niko na free, angalia kanisa naweza enda. Kwa hivyo naamini Mungu. Alafu watu wangu sana sana familia walisimama na mimi na my supporters, watu ambao walikuwa wanatembea na mimi, wananisupport sana sana. Tunaomba kabla kila mkutano, tukishuka kwa gari tunaomba. Kwa Hivyo nguvu mingi nimepata kwa Mwenyezi Mungu na watu wengi ambao wameniamini sana sana, wale tunaita kwa lugha ya Kimombo the locals, wale wananchi wa chini kabisa wa mashinani. Hao ndio watu ambao wamenisaidia nikafika mahali nilipo, wakaniamini kabisa, wakanisupport sana sana. Tukiangalia kwa kura zangu, hata wenye walikuwa natembea nao kwa siasa, sana sana wakaaji wa Tharaka Nithi, wale wa chini kabisa, wale wa mashinani, wamesimama na mimi wakanipatia nguvu. Kila wakati nikienda chini wananipigia simu, wananiambia, wananiombea, mapastors wananiambia simama papo hapo, tuko na wewe, simamia ukweli na tutasimama na wewe. Ukweli nisimamie ukweli, na watu wa Tharaka Nithi County wakasimama na mimi kama walivyoniahidi. Nikiwa MCA wa Marimanti Ward nilipata changamoto mingi. Changamoto kubwa sana ilikuwa kukosa fedha. Kama mnavyojua, mshahara ya MCA inakuanga pesa kidogo, na kulingana na matarajio ya wananchi, nilikuwa na hamu sana ya kufanyia kazi. Nikizunguka Marimanti Ward, nikizunguka Tharaka Nithi County sana sana nikiwa deputy speaker, nilikuwa napata watu ambao wana shida mingi. Napata wamama ambao ni single mothers, wengine ni widows, napata watoto mayatima, wanatumai ya kwamba naweza kuwasaidia bila kujua kwamba sikuwa na fedha. Ningepata watu hawana maji, wamama wanashinda wanahangaika, hawajashughulikiwa sana sana na mambo ya affirmative action. Tharaka Nithi sana sana ni county ambayo iko marginalized. Ukiteremka chini chini kabisa, ward zingine kama mahali panaitwa Gambang'ombe kuendelea mpaka Tharaka huko chini, ni watu ambao wameachiliwa, wale tunaita marginalized. Kwa hivyo nikafikiria sana, nikaona ya kwamba kiti cha MCA hakitaweza kunisaidia na kunipa nguvu ya kusaidia hawa watu wote. So nikafikiria kiti ambacho ningepata na niweze kuwa na saa zingine nikiwa MCA nikibisha ofisi fulani kama NGO, naambiwa kwanza kabla wanisaidie niende niongee na governor. Nikibisha ofisi fulani wanaambia hapana, hujafika kiwango cha kusaidika hapo, ongea na woman rep akuja tuone yeye mwenyewe. Nakumbuka siku nyingine nimeenda mpaka KeRRA kuomba barabara fulani, ilibidi niende nitafute CC wa barabara aweze kuandika barua yeye mwenyewe. Kwa hivyo nikaambiwa MCA hana uwezo, hana nguvu, hajafika kiwango cha kuongea na watu wakubwa ndio aweze kusaidika. So wakati niangalia nikaona hiyo level ya MCA hainipatii nguvu ya kwenda kubisha maofisi fulani fulani, nikigonga nikiomba msaada watu wa Tharaka Nithi County, nikaona acha nitafute kiti cha woman representative ambacho kiweza kunipatia connections ya hizi NGO, mashirika ambayo si ya serikali na serikali kuu, na niweze kwenda kutetea wananchi sana sana pale National Assembly, ndio watu wa Tharaka Nithi waweze kusaidika. Kwa hivyo nikaangalia vizuri, nikaangalia viti vingi ambavyo vingenipatia kiwango hicho, nikaona kile naweza kugombea ni kiti cha woman representative. Kwa hivyo miaka nikimalizia kiti cha MCA, nikaanza kuzunguka nikiongea na wananchi, na kulingana na vile walikuwa wameniamini kwa kuwasimamia, nikaona watanisupport, nikaanza kuomba kiti cha woman representative, na nikaenda hiyo safari yote mpaka mahali nimefika siku ya leo.
So safari sasa, hiyo safari yote imekuwaje? Tangu uanze?
Safari ilikuwa ngumu sana sana. Kaunti yetu ya Tharaka Nithi ina viongozi, na saa zingine inakuwa ngumu kama hujapatana vizuri na wale viongozi, na saa zingine kuna viongozi ambao wanaamini lazima uwapigie magoti na uende mbele zao ndio uweze kupata kiti. Mimi sikuenda hiyo njia. Kwa hivyo challenge kubwa ilikuwa kupigwa na kuzungushwa na viongozi wengi wa Tharaka Nithi County, lakini nikapatika nikasimama na wananchi. Na challenge nyingine kwa hii safari nimesema ya kwamba nimepata usaidizi mkuu na support kubwa sana kutokana na familia, kutoka mahali nimezaliwa, wazazi wangu, mahali nimeolewa, watoto wangu wote. Sana sana mahali nimezaliwa, baba yangu mzazi alikuwa ananisaidia sana, kunisaidia hata na fedha, kunisaidia hata na ushauri. Lakini nilikuwa tu MCA around 2016 akawa mgonjwa sana, ikakuwa pigo kubwa ambapo ni ya 2020 akawa mgonjwa zaidi na tukaweza kumpoteza 2021. Hiyo ilikuwa pigo kubwa zaidi, lakini sikukaa pale, nikaomba Mungu anipe nguvu zaidi, nikaendelea, nikapambana. Changamoto nyingine ikaja ya chama, nikapata ambaye tulikuwa tunashindana naye ambaye alikuwa ashakuwa woman rep wa Tharaka Nithi County, Ako kwa chama chenye Tharaka Nithi County ndio wanapenda wote. So nikaangalia vizuri, nikaona stand hiyo huo mwelekeo. So nikajiunga na chama cha The Service Party TSP. Ikawa sasa ni kama sana sana viongozi wa Tharaka Nithi County wote ambao wanajulikana na wanatambulika wamejiunga na chama cha UDA. Ikakuwa sasa hata kama sote TSP na UDA tulikuwa katika mlengo wa Kenya Kwanza, ikawa pale Tharaka Nithi ilikuwa tofauti. Ikawa Kenya Kwanza haikuweza kutambulika pale Tharaka Nithi County isipokuwa chama cha UDA. Haikuwa rahisi. Nilipambana kivyangu kupitia usaidizi wa wananchi na kiongozi wa TSP ambaye ni Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri, na wale wote walikuwa wanaamini, wananiamini, wakanisupport. Ikakuwa challenge kubwa ambapo unaona ni kama Tharaka Nithi County wengi ambao walipata viti vikubwa kutoka MP, kutoka MCA, kutoka kwenda MP kwenda governor, karibu wote kama 99% ama 98% wametoka kwa UDA. Ilikuwa changamoto kubwa sana sana ukiangalia kwamba MCA hananga pesa, sikuwa na pesa, sikuwa kwa chama kikubwa, lakini nikajiamini. Kwa chama chetu TSP tunasema ni huduma na kujiamini. Kwa hivyo nikajiamini kabisa na watu wakaweza kuniamini na nikafanikiwa, nikaweza kushinda na ushindi mkubwa ambao watu wengi hawakuwa wanatarajia. Ilikuwa challenge kubwa sababu nilitembea peke yangu na wananchi, sikuwa na mtu wa Tharaka Nithi County kiongozi mkubwa kunishikilia, lakini nikaweza.
So, labda siri ilikuwa gani kuweza kung'ang'ua kiti kama hiki peke yako huko katika chama cha TSP na viti vyao wote viliweza kufagiliwa na UDA?
Nitaendelea kusema kila wakati kuna Mungu mbinguni, na kama kuna watu waamini kuna Mungu mbinguni, mimi niwe example ama niwe kielelezo kuonyesha kwamba kuna Mungu mbinguni. Kila wakati nilikuwa naamini. Nimefanyia wananchi wa Tharaka Nithi kazi kila mahali. Hakuna kijiji ambacho Tharaka Nithi County siwezi enda nitaje kitu ambacho nimefanya. Kutoka Chuka kwenda Mara kwenda Tharaka Nithi, kila pembe la Tharaka Nithi County nimefanya kazi. So kila wakati nikiamka asubuhi nilikuwa naambia Mungu wangu, hata kama ni yale mambo kidogo kidogo nimefanyia wana wako, Mungu nikumbuke. Kila wakati nilikuwa naomba Mungu na ananipea nguvu, na nilikuwa naamini Mungu kabisa. Nikamwambia Mungu, wewe ndio tegemeo langu. Nikamwambia apatia wananchi upendo wa kunipenda na kuniamini. Na ukweli wananchi waliniamini na nikajiamini kabisa, nikazunguka nikajua kama kuna Mungu mbinguni. Na yale mambo ambayo yote nimefanyia wananchi wa Tharaka Nithi County, nilikuwa nauliza Mungu kila wakati, nimeshughulikia wananchi wangu wana wako tangu nikiwa mdogo. Wacha hata hizi viti za kuchaguliwa. Nikiwa Imenti South kama Children Officer nilifanya kazi vizuri mpaka watu Imenti South wananikumbukanga. Nikiwa pale Compassion nilifanyia wananchi kazi vizuri sana. So nilikuwa kila wakati asubuhi nataja yale mambo nimefanyia wana wa Mungu. Naambia Mungu tafadhali nikumbuke. Alafu nilikuwa naingia kwa wananchi. Nawaambia kabisa na nawasihi. Naonyesha vile napatia manifesto yangu, ile kazi nitaweza kuwafanyia. Wakaweza kuniamini kulingana na yale mambo nilikuwa nimefanya hapo awali. Mimi naambia tu watu kama unagombea kitu usije dakika ya mwisho. Kaa na wananchi, fanya na wao kazi. Nilikuwa na wananchi kila wakati 24/7 kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa mambo yao ya kijiji niko na wao. Hivyo wakaweza kuniamini. Kitu ya kwanza nikaamini Mungu, nikajiamini na wananchi wakaniamini.
So sasa umeibuka kuwa mshindi, mambo iko vipi? Unajihisi vipi? Kazi ambayo iko mbele yako unaiona utaweza?
Nashukuru Mungu, nashukuru wakaaji wa Tharaka Nithi County kwa kuniamini na kunipatia hiki kiti. Wanipatia kura kwa wingi, kwa wingi, wingi, kwa wingi sana. Sana sana kule nyumbani nimezaliwa. Kitu ya kwanza sitaangalia ni wapi nilipata kura nyingi. Hata wale ambao kunipatia kura nitawashughulikia niweze kuona kama walifikiria siwezi wafanyia kazi, lazima niwafanyie kazi ndio waweze kuniamini na wanipeleke mahali nataka kuwa kwa hii career yangu ya being a politician. Kwa hivyo nitafanya kazi. Kitu ya kwanza ile nitafanya kabisa ni kuweka mambo yangu wazi. Chochote ambacho nitafanyia wakaaji wa Tharaka Nithi County nitaweka wazi. Nitaungana na wao, nifanye ile kitu tunaita public participation, nikuwe mtu wa uwazi, niwaambie ndio niko nayo, ndio naweza kufanya. Hata wakati ambapo sijatimiza ahadi zetu ambazo tumeahidiana na wao, naweza kuelezea kwamba ilikuwa hivi, pesa itoshi, pesa nimepatia kikundi fulani, pesa nimepatia constituency fulani, pesa imeenda hivi, na wakiangalia ukweli wanaona iko wazi. Ile nitajitahidi nayo kabisa ni kushirikiana na mashirika mengine. Hiki kiti cha Women Rep, ile pesa tunapewa inaitwa GAF, National Government Affirmative Action Fund, ni kidogo. Milioni 7 kwa kila constituency ni pesa kidogo. Kwa hivyo kama Women Rep Nitajitahidi kabisa kutangamana na mashirika mengine na viongozi wengine. Nitaingia sana sana Tharaka Nithi kuna NGOs, nitatangamana na wao niwauzie sera zangu ndio tuweze kusaidia wakazi wa Tharaka Nithi County, na sana sana kuandika ma proposals hata nje ya nchi hii ndio niweze kuona kama tutasaidika, sababu woman rep anafaa aguze kila sekta, kila mahali, aguze kila kona ya Tharaka Nithi, aniguze kila mwananchi wa Tharaka Nithi County. Kwa hivyo inatakiwa ndio tunaitanga thinking outside the box. Bila kufikiria nje ya box hakuna kusaidia Tharaka Nithi County. Kwa kando ndio pesa tumepewa ya DAP, kando na mshahara yangu, lazima nitafute juu chini, lazima nibishe milango kila mahali, lazima nitangamane na viongozi wengine na tusaidiane na wao ndio niweze kuhakikisha kwamba zile ahadi nilipatia wakazi wa Tharaka Nithi County nimeweza kuzitimiza.
So labda swali lingine ni siasa ya MCA si kama ya hii ya women representative kwa mambo ya ufadhili na kupiga siasa. Labda unaweza kupiga siasa yako vipi na watoto?
Nimesema nikaelezea kwamba siku nyingi kiti cha kaunti mzima sio kiti cha kuanza kutafuta dakika ya mwisho. Nilipochaguliwa kama deputy speaker, niliweza kuwa rafiki wa MCAs wenzangu, kwa hivyo ningetembea mawodi zao kuangalia venye kuko, na mimi ni kiongozi. Hata kabla niingie MCA nimekuwa nikitangamana na wananchi, nilisomea Chuka, nimekuwa Maara, nimekuwa Tharaka, kwa hivyo naelewa mwananchi. Na nika wengi kila kona ya Tharaka Nithi County, marafiki wa kikanisa, marafiki wa vikundi, wa mama nini. Kwa hivyo nilikuwa na marafiki, nilikuwa na connections kila mahali pa Tharaka Nithi County. Ningepiga simu kila mahali, ningeomba kura hata kupitia simu. Napiga simu, natembea kutoka asubuhi mpaka jioni. Ungenipata asubuhi Chuka, saa 8 Maara, jioni Tharaka na jioni nipate tena Chuka. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka kote bila kusahau kazi zangu za kazi yangu ya MCA wa Marimanti Ward. Kwa hivyo nilikuwa shughuli watu wa Marimanti Ward na nikitangamana na wananchi wengine. Wengine hawakujua. Natangamana na wao, najua shida zao. Kwa hivyo hata nikiuza sera zangu ama manifesto yangu, nilikuwa naweza kuguza the issues in their tissues. Kwa hivyo ningeweza kujua kama nimefika Chuka kona fulani, kama ni kule juu Gitogoto, najua shida za watu wa majani ni zipi, najua shida za watu wa chini ni gani, watu hapa katikati Maara nazielewa ni zipi. Kwa hivyo nikiuza sera zangu ama manifesto yangu, nilikuwa naweza kuguza mahali ambapo wanataka kuguzwa. Kwa hivyo akisikiza manifesto yangu alikuwa anasikiza kweli ni mtu ambaye anaweza kuwasaidia.
Tunakujua kama kiongozi mtetezi na umekuwa tukiona hilo, labda kwa sasa itakuwa namna gani?
Nitaendelea kutetea wananchi wa Tharaka Nithi County. Na ningeomba hata wale viongozi ambao tumechaguliwa na wao, kitu ya kwanza ndio tuweze kutekeleza majukumu yetu bila pingamizi lolote ni kuwa na uwazi. Mimi kama kiongozi wa Tharaka Nithi County nitaendelea kutetea wananchi kutoka kazi ambao wanafanyiwa from the national government to the county level mpaka ward level. Hakuna wakati hata mmoja nitaangalia mwananchi akinyanyaswa. Kwa hivyo nitatekeleza jukumu langu vizuri. Kwa hivyo nikitekeleza vizuri, viongozi wengine wafanye inavyofaa. Si viongozi peke yao. Sitaangalia mwananchi akinyanyaswa na mtu yoyote, awe kiongozi, awe si kiongozi, awe ni jangili wa kijiji, awe ni mtu anajichukua na anaweza hangaisha wananchi wa Tharaka Nithi County. Nitasimama na wao kutoka watoto, kutoka vijana mpaka watu wazima mpaka wakongwe, wote nitawasimamia. Hakuna mwananchi yeyote ambaye atakuwa ananyanyaswa nikiangalia. Nitasimama na wao hata zaidi ya venye nilikuwa nikisimama na wao. Kama nimekuwa nikisimama na wao nikiwa tu kwa kiti kidogo kama MCA, sasa hizi niko na uwezo wa kupenya mpaka national government, kuna uwezo wa kuingia mpaka State House. Sasa itakuwa zaidi na nitasimama na wao. Bagugu Nijo dara githeri twatindagia ntire mbere yakwa sentence ya Gĩcwairi.
Sawa Mash, parting shot ukimalizia, so tu expect nini kutoka kwa uongozi wako?
Kwanza nashukuru wakazi wa Tharaka Nithi County kwa kuniamini na kunipatia kazi kubwa, nitafanyia kazi. Ile gap nimekuwa nikiona sana sana kwa uongozi wa Tharaka Nithi County, sio uongozi wa mama Woman Rep peke yake, kwa viongozi wote ni kutoshughulikia watoto. Nataka kukumbusha wananchi ya kwamba uko vile ulivyo sababu ya vile ulilelewa kutoka kukua tumboni mwa mamako, kutoka mahali ulianzia kutangamana na wananchi, primary school, secondary school, mpaka ukafika mahali umefika. Kitu ya kwanza sana sana nitalenga watoto wa Tharaka Nithi County.
Tharaka Nithi County watoto wanafaa washughulikiwe, na kuna gap sana kwa shughuli za watoto na management ya children. Kwanza nitamulika sana yale mashirika na maofisi ambayo yanashughulikia watoto yamelala sana. Wakaaji wa Tharaka Nithi County wamesikia kila wakati nikilalamika juu ya uongozi wa mashirika ya watoto. Tuna bahati sana Tharaka Nithi County kuna national na NGOs na government organizations ambazo zinashughulikia watoto. Pia kuna Children's Department. Nitashughulika kuhakikisha kwamba watoto wameshughulikiwa. Wamama wajawazito wakiwa wa kwanza, tuhakikisha kwamba watoto ambao wanazaliwa Tharaka Nithi County wako wazuri, wameshughulikiwa, wamezaliwa wakiwa na afya. Tuanzie papo hapo. Tushughulikie watoto ambao hawana uwezo, mayatima, tusaidie mambo ya bursaries, watoto ambao hawana pa kwenda, rescue centers, mambo ya rehab centers, sababu huwezi kuwa hujashughulika kuwa mtoto, hujashughulikiwa kuwa kijana, huwezi kuwa mwananchi kamili ambaye anaweza kuongoza hii nchi, ambaye anaweza shughulikia hata familia yake, ambaye anaweza kushughulikia hata bibi yake na watoto wake. Kitu ya kwanza tutamulika watoto. Unajua kuna street children, kuna mayatima, kuna watoto hawana uwezo, hawana fees, kuna watoto ambao wamezaliwa na wazazi ambao hawana uwezo, ni disabled, ni wagonjwa, wako na terminal illnesses. Nitashughulikia watoto kwanza, ndio in future ama for posterity tuwe na kaunti ambayo imekamilika, iko na viongozi, iko na wananchi ambao wanajishughulikia na kujisimamia. Tutajaribu juu chini kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Kwa vijana wasipopata kazi, watapata wamejiunga na madawa ya kulevya na mashughuli zingine ambazo haziwasaidii. Nitahakikisha ya kwamba kuna rehab center, niongee na national government na mashirika mengine kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wamepotoka, wale watoto ambao wamepotoka, wamejiunga na mambo ambayo si mazuri, wamekuwa rehabilitated waweze kuwa wananchi na watu wazima ambao wanafaa kwa eneo la Tharaka Nithi County. Nitashughulika kwa vyovyote vile kuhakikisha kwamba in future, miaka ijayo, miaka 10, miaka 20 ambayo inakuja, Tharaka Nithi County imebadilika kupitia kuhakikisha kwamba watoto wameshughulikiwa kutoka wakiwa wadogo mpaka wakiwa watu wazima. Ile kitu imekuwa ikihangaisha wakazi wa Tharaka Nithi. Ukiangalia sana sana the presidential order ya 2010 February imesema ya kwamba kwa kila jambo ambalo unatendea wananchi, kwa kila contract, kwa kila mradi, kila project kuwe na uwazi. Nitakuwa mama ambaye ni kiongozi ako na uwazi. Kila kitu nitakachofanya kuhakikisha ya kwamba nimeelezea wananchi, wamenielezea wao wenyewe. Kitu ya kwanza waniambie ni nini wanachotaka. Kama wameniambia nini wanachotaka, lazima niende niwapatie budget ambayo ipo na ile pesa iko. Tuangalie tuone itatoshea wapi. Tuchague sisi pamoja, tuangalie kwamba kama wamesema wanahitaji daraja, kama wamesema wanahitaji maji, kama wamesema wanahitaji rehab center, kama ni bursaries, tuweke kwa uwazi. Tuhakikishe hata ya kwamba wale watoto ambao wamesaidika na bursaries kweli kweli ni wale watoto ambao wanafaa. Kama kuna kazi imetokea kwa kijiji, tuhakikishe kwamba ile kazi imechukuliwa na yule kijana ambaye anahitaji. Tutakuwa na uwazi, na kukiwa na uwazi hakutakuwa na shida. Kama nimepata milioni 7 za constituency ya Tharaka, Chuka ama Maara, ni jukumu langu kwenda niweke hapo kwa meza, tujadiliane, tuone ya kwamba hii milioni 7 inafaa iuze wapi na wapi. Na inapoendelea hivyo, kukiwa na uwazi, kila mwananchi atakuwa ametosheka.
Sawa sawa. Na umoja wa viongozi Tharaka Nithi sasa, viongozi pamoja.
I can say, naweza sema unity in Tharaka Nithi County is wanting. Tumekuwa tumevurugana hivi na hivi, na mimi kama kiongozi wa wamama, na watu waniamini ya kwamba nitakuwa kiongozi wa kwanza kujaribu kama mama kuleta viongozi wengine pamoja. Tuungane, tushirikiane, tukue mmoja kuangalia kwamba Tharaka Nithi County imeenda mbali. Tharaka Nithi County imekuwa marginalized, imekuwa imeachiliwa mambo ya kazi, imeachiliwa mambo ya maendeleo, maendeleo mingi, mambo ya barabara, mambo ya mashule, mambo ya hospitali, tumeachwa nyuma. Tutashikana pamoja kutokea na viongozi wengine wote kama governor, the MPs, wale viongozi ambao hawajachaguliwa lakini viongozi wa Tharaka Nithi kama the former senator na wengine, tushikane pamoja bila kuwa na ubinafsi. Sababu ile kitu inasumbua sana sisi viongozi ni kuwa na ubinafsi. Tushikane pamoja, tuangalie kweli mahitaji ya Tharaka Nithi County ni yapi, tuyaweke mbele kulingana na priority number 1, number 2, number 3, tukishirikiana pia na viongozi wa vijijini. Kuna wale watu tunaita opinion leaders ama opinion shapers. Kuna watu kwa vijiji ambao wanaweza tupatia mambo mingi. Tushirikiane pamoja na tuweze kuongoza Tharaka Nithi County. Kile kitu ningeomba wakaaji wa Tharaka Nithi County, wamenichagua kwa kuniamini, na waomba waendelee kuniombea. Mungu anipe hekima, Mungu anipe subira, Mungu aniongoze ndio niweze kweli kuwalipa ile mambo yote wamenifanyia. Waniombee zaidi, Mungu anipe hekima, sababu uongozi unaongozwa na Mungu.
Pole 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 mantu mao maonge say something.
Kuna ngapi ingine nimeona tena wako
Ah,
kama iko nchoke nyuma kambo yange
sawa.
noga kibako tikigama tutiki na
Yes, tumalizie sasa.
mimi nimefanikiwa nikawa kiongozi wa walemavu wa Tharaka constituency. Kile cheo wanaita patron. Kwa hivyo mimi ndiye patron wa walemavu wa Tharaka Nithi County. Kwa muda mrefu mimi kama mama ambaye niko na dada moja ambaye ni mlemavu, walemavu wamekuwa wameachiliwa sana. Walemavu wamekuwa wakitengwa sana sana. Walemavu hata wakifanya sherehe zao, wakifanya mambo yao, hakuna kiongozi anawashughulikia. Ni kama vile tu watoto. Nitakuwa kiongozi wa kwanza wa kupatia walemavu nguvu, kwa kuonyesha ya kwamba hata kama wako na ulemavu, wao ni wananchi kama ni wanadamu kama wengine, wameumbwa na Mungu kama wengine, na wana haki zao. Kulingana na katiba, kuna articles ambazo zimeshughulikia walemavu, na hizo articles zote kulingana na katiba Tharaka Nithi County nyingi sana, karibu 99% hazishughulikiwi. Nitakuwa kiongozi wa kwanza kupatia walemavu nguvu, kuwashughulikia, kuwasaidia, kukaa na wao, kutangamana na wao, kujua shida zao ambazo nyingi najua. Nihakikisha kwamba kama vile tulijadiliana na wao, nikaongea na wao na tukasikizana kwamba nitawaongoza na nitawasaidia. Kiti cha Women Representatives kinaangalia groups kama hizo, zile zinaitwa affirmative action groups. Walemavu ni kati ya wao. Hakikisha ya kwamba nimewashughulikia vile inawezekana, maslahi yao yote, kubisha milango ya mashirika ambayo yanashughulikia walemavu kutoka national government, kutoka mashirika ambayo si ya kiserikali, hata nje ya nchi ya Kenya, kuhakikisha kwamba walemavu wamepata shape nyingine, wamepata nguvu nyingine ambayo hawajakuwa nayo, na waningoja kama vile tuliahidiana, nitawashughulikia. Najua Tharaka Nithi County mpaka wako na sacco yao, nitasupport hiyo sacco yao na kisha kwamba hiyo sacco nimewashughulikia pia. Yale mambo yote ambayo tulikubaliana na wao nitayatenda kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.